Bila shaka na wewe ulikuwa unajiuliza kwa nini huyu jamaa alikuwa anafanya matendo machafu na wasanii hasa wa kiume. Subscribe. Sean Combs Diddy maarufu kwa jina la P Diddy, msanii ambaye amejizolea umaarufu mkubwa sana katika tasnia ya muziki ya kidunia ni Illuminati, na ndio maana alikuwa akifanya haya mambo yote. Hii wamefanya ishara na Jay-Z ni ishara ya jicho moja la Lucifer ambalo huwa linaabudiwa sana pale Illuminati, kwenye makanisa ya Illuminati. Ushetani huu ambao alikuwa nao jamaa, alikuwa amepewa cheo kana kwamba mtu kusudi apate umaarufu na fedha, basi inatakiwa alale na huyu jamaa, na hapo ndipo anapata umaarufu na fedha. Kitu ambacho wengi walikuwa wadhani ni kwamba huyu jamaa ukienda kwake una sign, ukitaka kuwa maarufu una sign, ukisha sign pale analala na wewe, manake pale unauza roho yako kwa Lucifer, na yeye alikuwa ni wakala mkubwa wa Lucifer, ndio maana alikuwa anafanya yote haya mambo. Miongoni mwa wasanii wengi ambao wameshapita kwake, pia Snoop Dogg atajwa kuwa ni miongoni mwa wasanii ambao ameshakuwa nao karibu mara zote. Illuminati ni shirika ambalo naweza nikasema kwa upande mwingine ni watu ambao wenye siri sana, ni watu ambao wana siri nzito, na mara nyingi huwa wanahusika na watu namna ya kuangarisha kinyota. Maana hata Illuminati maana yake nuru au mwangaza, maana yake wamejiita Illuminati jina zuri kwa ajili ya hivyo. Jamaa huyu muda mwingine sasa tunaweza kusema kwamba asilaumiwe sana, unaweza kuwadhani kwamba alikuwa anafanya yeye, lakini hakuwa yeye, isipokuwa ni mtu ambaye alikuwa anafanya kwa ajili ya kutimiza masharti ya bosi wake. Wasanii wengi sana wamepita kwake, wameuza roho kwake, amelawiti wasanii wengi sana. Una maoni gani? Toa comment yako, usisahau kusubscribe.